Katika ua wa mzee William Oyuga, waombolezaji wamekusanyika ili kuiliwaza familia ambayo imepoteza jamaa wake.
Nimeshangaa, nasema huyu mama alifikiria nini? Kwa nini hajammem arudi hata akiwa lame, tumbebe tumrudishe nyumbani.
Janet Oyuga na dadake Angela walifunganya virago mwaka 2012 na baada ya kujikaza kibwebwe wakanunua jumba hili kutoka kwa ajuza mmoja huku Marekani. Wawili hao aidha walimruhusu ajuza huyo kuishi nao humo kabla ya kukamilisha uhamishaji wake katika jumba la watu wazee huko Seattle. Hata hivyo, tarehe 29 mwezi huu ukarimu wao ukamgharimu Janet maisha yake.
This old lady came, she was asleep. It appears like she had some heavy object. We don't know exactly what, could be hammer, could be anything. So she hit her on the head with this. Possibly also, after doing that, she could have shot her.
Angela ambaye hakuwa nyumbani hata hivyo alinusurika, ila majeraha aliyoyapata yakimweka katika chumba cha wagonjwa mahututi.
I really miss her and I pray God that she comes home. I see her with me. Nimwone tu na macho yangu, nimshike na mkono yangu.
Polisi mjini Seattle walipata nakala ya waraka katika gari la ajuza huyo iliyoashiria kuwa walitaka kuwadhuru dada hao. Kwa sasa familia ya mzee Oyuga inategemea wahisani ili kusafirisha mwili wa mwenda zake na pia kumsaidia Angela ambaye bado yumo hospitalini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.